Halo, habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Leo nataka kuzungumzia kutokukata tamaa na msaada nilioupata nilipokuwa chuoni. Hii nimekuja na topiki hii kwa sababu hii ni Januari 2026 na Januari 1995 ndiyo siku niliyopewa majibu yangu ya VVU. Kwa hiyo ni mwezi ambao una kumbukumbu nyingi sana kwangu. Na wakati huo nilikuwa chuo cha usimamizi wa fedha ninasoma nikiwa mwaka wa kwanza temu ya pili. Kwa hiyo nilichokuwa najua tu mimi mbele yangu ilikuwa ni kukabiliana na kifo cha mwaka 1995 kwa sababu kulikuwa hakuna dawa za VVU. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza mimi mwenyewe ninasomea nini? Eh? Nini kinachonifanya niwe nabeba madaftari niendelee kwenda darasani kila siku? Lakini kwa sababu nilikuwa nimepelekwa na mwajiri na nimelipiwa na mwajiri, nilikuwa sina sababu ya kurudi ofisini, yani nirudi kwa kisingizio gani? Kwa hiyo mimi mawazo yangu kichwani ikawa nimejiwekea kwamba niache kuhudhuria vizuri darasani, yani niwe nahudhuria darasani, ninasikiliza vipindi, lakini vipindi vinapokwisha tu mimi ninatoka. Ili mtihani utakapokuja ule wa mwisho wa mwaka, nitakapoufanya nitafeli, nitadisco. Kwa hiyo nikidisco nitakuwa nimepata sababu ya kunirudisha ofisini. No. Kwa hiyo mimi nikawa naingia darasani, vipindi vikiisha tu nabeba madaftari yangu ninaondoka. Vipindi vikiisha nabeba madaftari yangu naondoka. Napita kwa rafiki yangu pale kazini, ananunua chakula tunakula, nasubiria basi la kurudi nyumbani, narudi nyumbani. Kumbe wakati mwingine watu tunakuwa na matatizo, hatuombi msaada, lakini pembeni kuna watu wanajua. Yaani unaweza kuwa hujamwambia mtu tatizo lako, shida yako, lakini mtu tayari akawa ameisha kusoma tu, ameshaelewa. Kwa hiyo mle darasani kuna kaka mmoja alikuwa anatokea NBC. Akawa ameshanisoma, ameshanielewa. Na nafikiri alishaongea na wenzangu ambao nilikuwa nimetoka nao kazini. Wameishajua matatizo yangu ni nini. Kwa hiyo akaamua tu kuniita. Akaniambia kuanzia leo Rose, tukishamaliza vipindi tunakwenda kula. Tukimaliza kula tunajisomea. Tunarudi hapa darasani tunajisomea mpaka jioni saa 12. Kama ni mabasi utapanda mabasi ya NBC. Wakati huo NBC ilikuwa bado ina mabasi ya wafanyakazi. Kwa hiyo akaunda grupu, akawaambia na wanafunzi wengine mle darasani wanachuo. Akaambia jamani, ninaunda hili kundi, ili grupu la kujisomea, tumsaidie huyu mama, tumsaidie Rose. Naona. Basi likaundwa grupu. Kwa hiyo na mimi ule msaada kwa kweli sikuukataa. Alivyoniambia tunakaa tunajisomea, basi na mimi nikawa nakaa nasikiliza, wanadiskasi, kama kuna assignment tunafanya, kama kuna kuandika notes tunaandika wote pamoja. Yaani kwa kweli walikuwa ni vijana ambao wengine wametokea tu form 6 wamekuja moja kwa moja chuoni. Lakini hawakunionyesha unyanyapaa. Yaani walinipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa sababu mimi nilikuwa sijachukua boarding, kwa hiyo hata wakati wa mitihani ilikuwa ikikaribia, ninapata msaada kwa wanafunzi wale wa masters ambao walikuwa wanafanya masters lakini wametokea kazini kwangu. Walikuwa walali chuoni lakini walikuwa na vyumba vyao. Wanaambia wewe usipate shida, nenda kakae kwenye chumba. Kwa hiyo mtu ananipa chumba chake, ananikabidhi na ufunguo, kipindi cha mitihani nalala chuoni, najisomea na wenzangu mpaka tunafanya mitihani. Naona. Kwa hiyo utajiuliza kwamba ni kwa nini nimekuja na topiki hii.
Nimekuja na topiki hii ili nizungumzie kwamba mtu usikate tamaa. Yaani iwe ni changamoto yoyote ile ulionayo, wewe yeyote unayenisikiliza, uwe na changamoto ya aina yoyote ile. Changamoto inaweza ikawa ni ya afya au changamoto ya kimaisha au changamoto yoyote ulionayo. Ukiona mtu anakuita, anakuambia vipi, una matatizo gani au una shida gani au una changamoto gani, mbona siku hizi hauko kama zamani, ujue huyo mtu kisha kusoma, kisha kuelewa. Na huo ni msaada Mungu anakuletea, usiukatae. Kama una jambo lolote linalokusumbua, funguka. Wala usiogope kwamba labda atakwenda kuambia watu au nini au nini. Hamna. Yaani katika maisha tulionayo na binadamu tulivyo, unaweza ukawa una jambo liko moyoni limekutatiza, lakini hujashirikiana na mtu yoyote yule kuzungumza naye au kumweleza, alafu ukawa unajua kabisa kwamba watu hawajui au hawaelewi kabisa shida yangu au hawajui yoyote nayoyapitia. Lakini Mungu ni wa ajabu. Yaani unaweza kukuta watu pembeni wale wanaosema hawaelewi, wanaelewa from A to Z, wanaelewa changamoto zote unazozipitia, wanaelewa shida zote unazozipitia. Kwa hiyo ni Mungu anakuwa amekuletea msaada. Huo msaada upokee kwa mikono miwili, usiuachie. Kwa hiyo ndo hiki nimeona kwamba nizungumzie leo kwamba usikate tamaa, never give up. Never, never, never give up katika maisha. Usikate tamaa. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa kweli walionisaidia pale IFM, walinishika mkono, walinivusha mpaka tukagraduate wote pamoja. Kwa hiyo asanteni sana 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 sana, popote mtakapoisikiliza video hii au mkikutana nayo, asanteni sana na washukuru. Ile intake ya 1994 tukagraduate 1997. Asanteni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Kwa hiyo msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii. Asanteni sana.